له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Wapenzi waumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah tabarak wa taala kutujalieni tena tukiwa katika uhai na tamata, tukienjoy siku hizi za neema, siku zilizobarikiwa, siku ambazo kila pumzi yake ina faida katika maisha yako. Tumuomba Allah tabarak wa taala atujalie ni wenye kuzikamilisha siku hizi kwa kheri na ni wenye kuwafikiwa katika kheri, na vile vile ayatakabali yote tunayoyafanya. Lakini pia tumuomba Allah tabarak wa taala ndani ya siku hizi za kheri awasamehe wazazi wetu waliotangulia, kwani hii ni fadhila miongoni mwa fadhila baada ya fadhila ya Allah tabarak wa taala, ni malezi tuliopewa na wazazi wetu. Kwa hivyo kama unavyojiombea wewe, usisahau kusema rabbikfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Aya tunaoendelea nayo, radhiyallahu anhum waradu anhu. Tumezungumzia sura nne zilokuwa zikizungumzia jumla hizi mbili, radhiyallahu anhum waradu anhu. Katika aya hiyo kifungu cha kwanza kinatuonyesha Allah tabarak wa taala kuwa radhi kwa waja wake, kuwaridhia waja wake au viumbe vyake. Na imekuja mara kadhaa katika Qur'ani kuhusu radhi za Allah kwa waja wake, na ndicho kifungu tutakizungumzia leo insha Allah, kuonyesha kwamba Qur'ani imezungumza kwa matukio kadhaa kwamba Allah tabarak wa taala anawaridhia waja wake. Moja kwenye suratu Ali Imran aya ya 15, Allah tabarak wa taala asema: Qul a'unabbi'ukum bikhairin min dhalikum lilladhina ittaqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Katika suratu Ali Imran aya ya 15 anasema: Qul, waambie, aunabbiukum bikhairin min dhalikum, siwaelezeni nyinyi, siwapeni habari mambo ambayo kwenu ni kheri kuliko hayo. Lilladhina amanu, ni mambo gani hayo ya kheri?
Allahu tabarak wa taala ambao ni bora kuliko hayo. Lilladhina taqaw, wale watakaomuogopa, wale wanaomuogopa Allah, inda rabbihim, watakachokipata mbele ya Mola wao, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, watapata pepo, bustani zinaopita chini yake mito, khalidina fiha. Neema ya tofauti ya nyumba hizi za peponi na mabustani haya peponi ni kwamba watu watakaa milele. Leo hapa duniani mwanadamu aweza akajenga nyumba mzuri sana, akajenga nyumba kwa kiasi ya uwezo wake, nyumba anayoifikiria kila starehe iko ndani, lakini mwisho atafanya nini? Ataiacha. Mwisho ataiacha. Utamu wake wote, uzuri wake wote, nyumba ile kuna siku ataiacha na ataondoshwa pale nyumbani. Na katika jambo la kwanza katika mwanadamu kuonyesha udhaifu wake, kitu cha kwanza kinachofikiriwa ukikata roho, mkutano wa kwanza utaondoshwa vipi? Au sio? Waambiwa kuna mkutano wa familia, ukikaa, ya jamaa, mazishi saa ngapi? Wengine wasema vile ankufa jioni tufanyeni saa 7. Shekhe, saa 7 mbali bwana, saa 7 mbali sana bwana. Kwanza huyu ana maradhi, alikuwa na vidonda na nini, hataweza bwana. Saa 4 kwako huondoshi kwa watu, unaondoshwa wapi? Watajenga hoja kila mmoja utoke mapema pale. Na ni nyumba uliokuwa umeijenga kwa nguvu yako yote, kwa hali yako yote, lakini kuna siku utaondoka na kuna mikutano itapangwa namna ya kuondoshwa kwenye nyumba hii. Hata uwe vipi, iwe ni nyumba kubwa kiasi gani, kuna siku hatoka. Nadhani ni nyumba ya mama yetu Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha, peke yake ndio alozikwa mumewe. Hivyo wadhania wake zetu wazakubali uzikwe kwenye rumu yake? Sasa atansawaza huyo, eh? Ghost atanijia huyo, si ndio? Bi Aisha radhiyallahu anha rumu yake ndio ilikaa mumewe basi. Na angalia somo analotupa au Aisha analowapa wanawake waumini, kwamba mwanamke muumina ni lazima aivae nguo ya haya. Jamani, kama mwachunguza darasa zangu hizi sana, mi hupenda sana kuchomekea masala ya haya, hasa kwa wanawake wetu, dada zetu, binti zetu. Kwa nini? Kwa sababu haya ndicho kitu leo kinachotafutwa kuondoshwa ulimwenguni, kwa sababu mtu akikosa haya, mimma adraka an-nasu min kalami nubuwa fa in lam tastahi fasna mashit. Katika maneno walioyakuta watu kwenye maneno ya mitume, wanadamu wengine wakaja wakayakuta umma huu, ni kwamba mitume wote walikuwa na neno hili, ukikosa haya utafanya unalo. Sasa ulimwengu umetambua hili, hawa wenzetu hawalali, hawalali. Wale watumishi wa shetani wanabidii kushinda watumishi wa Allah leo. Sasa research zao wakamuona tabu kubwa katika kitu au ngome ya muumini ni haya. Hao waumini washindwa akiwa ataka kufanya jambo, Allah waniona, nitafanyaje mimi hivi, watu wote wanione nafanya hivi. Haya haimpi nafasi. Sasa ni kutengenezwa mambo ya kuivua haya, na haya mwenye kuifunza haya nani? Mwanamke, mama. Sasa kwanza mwanamke awe hana haya ulimwenguni. Na waangalie wanawake leo walipofikia.
Sasa wanawake wetu wa kiimani waumini wajijue kwamba hii haya ni silaha kubwa ya kuwalinda wao na shetani. Ni silaha kubwa kuwalinda wao na kila adui ya Allah. Angalia mfano wa Bi Aisha na haya. Chumba chake alizikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema sikupata tabu kwa sababu sikuwa na mabadiliko, kwa sababu alozikwa ni mume wangu. Akawa katika rumu ile yuwapunguza nguo zake kama kawaida, yuko peke yake. Asema akafa babangu akazikwa ubavuni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile ni maharimu yangu, nikawa napunguza nguo zangu kama kawaida, nitabaki na dera langu basi, sina tabu, niko na babangu na wamekufa hawa. Asema alipozikwa